Ala, mimi nitakuita JB. Basi karibu sana Geza Hekaluni. Dhamira yako itakwenda kutimia sawia kabisa kama utanipa ushirikiano.
Alisema Alisashi Mankuli. Akapiga mwayo kwanza, radi ikamulika sambamba na ngurumo nzito kuunguruma, kisha akaongeza kusema,
Ukitulia utaondoka hapa ukiwa na uwezo mkubwa sana. Mengi tutayaongea, ila kwa sasa kula kwanza chakula mahususi kwa ajili yako JB.
kule Gambosh mambo bado yalikuwa magumu. Pambano lilikuwa kali sana. Kila mmoja alikuwa mjuzi wa kutumia vizuri nguvu za giza. Adnan ndani ya akili yake alikiri kuwa uwezo alionao Shija uko juu na hakuwahi kukutana nao. Lakini pia Shija naye aliukubali uwezo wa Adnan mara mbili zaidi, ila hakutaka kuonesha udhaifu, kwani alijua chama chake kinamtazama, na pia alikiri kuwa ataweza kukabiliana na mtukutu Adnan. Si Shija tu aliyeshangazwa na balaa kubwa hilo dhidi ya Adnan, hata mzee Mito Mingi naye alistaajabu, achilia mbali wachawi wengine waliokuwa chini ya ule mti mkubwa wa mkutano, nao walistaajabu wakiwa na mkuu wao. Upande wa Jacobo alipoikaribia meza, aliketi kwenye mgongo wa mtu yule aliyesimama magoti na mikono. Ghafla mgongo ukageuka kuwa kiti. Alipotazama lile bakuli lenye chakula, aliona viungo nyeti za mwanamke ndani vikiwa bado vibichi kabisa. Chakula alicholetewa JB kilimchefua, mate yalimjaa mdomoni, huku kichefuchefu nacho kisimwekee mbali. Alijisikia kutapika, lakini alijizuia ili malengo yake yaweze kutimia ndani ya ardhi hiyo ya Geza Hekaluni. Lakini mbali na kujikaza kisabuni, shughuli pevu ilikuwa ni kula kile chakula.
Karibu chakula bwana JB. Jisikie uko nyumbani kabisa. Hapa ni kama unakula chipsi kule kwenu, kule ulivyokuwa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni chakula cha kawaida kabisa. Karibu sana. Eh bwana.
Alisashi Mankuli aliongea akimkaribisha Jacobo chakula. JB alitazama kule alipoketi Alisashi Mankuli. Muda mfupi baadaye aliurejesha uso wake kukitazama chakula hicho kilichokuwa mbele yake, sehemu nyeti za mwili za mwanamke, nyama ambazo zilikuwa bado zikivuja damu kabisa. Wakati akiwa katika hali hiyo, sauti ile ambayo ilimwambia kuwa anatakiwa kuwa makini pindi atakapokanyaga geza ilijirudia kichwani mwake mara mbili mbili. Na kitu pekee ambacho kilimwogopesha zaidi ni baada ya kufahamu kuwa anaweza kugeuzwa kitoweo pindi atakapovunja masharti. Hapa hakuna namna, ukitaka cha ufunguni sharti uiname, alijisemea Jacobo, kisha akaanza kula kiungo kimoja baada ya kingine. Zoezi hilo lilichukua dakika kadhaa tu, akawa amemaliza. Alisashi Mankuli alimpigia makofi, alimsogelea akamshika mkono, kisha wakapotea mule ndani, wakaibukia sehemu nyingine ambako ni kwenye jumba la zamani, jumba kuukuu ambalo lilionekana kuchakaa kuta zake.
Humu ndani ndimo ambako hufanyika kikao cha wachawi wote. Vitu vyote ambavyo vinajadiliwa basi hufanyika humu ndani. Najua umekuja huku kunoa makali yako, hivyo sio mbaya kukuonyesha baadhi ya mambo yaliyopo humu, kwa sababu mimi ni mwenyeji wako, ninabudi kukuonyesha mandhari, na hilo ni jukumu langu.
Mankuli aliongea wakati Jacobo akiendelea kutembezwa sehemu mbalimbali za huko Geza Hekaluni. Upande wa pili nje ya kijiji cha Gambosh, balaa zito bado liliendelea. Ilikuwa ni patashika nguo kuchanika kati ya Shija na Adnan.
Kijana Shija safari hiyo alionekana kumudu vilivyo Adnan. Alimpiga vile ajisikiavyo, ili hali Adnan akilini akitamani kujibu mapigo, lakini mwili ulikataa kabisa, kitendo ambacho kilipelekea kuchakazwa mno. Shangwe za wananzengo zilisikika chini ya ule mti mkubwa. Wachawi waliokuwa chini ya ule mti walishangilia kwa namna ambavyo Shija alivyoonekana kutawala pambano. Wengi wakajawa na matumaini mengi. Wananzengo hao waliamini kabisa 100% Shija ataibuka shujaa wa pambano hilo la kukata na shoka. Upande wa mzee Mito Mingi, kitendo cha Shija kuonekana kutawala mpambano ule kamwe hakuridhika kabisa. Moyoni alitamani Adnan aibuke kidedea ili hapo baadaye amwadabishe kwa mikono yake miwili, ikiwa kama njia ya kulipiza kisasi.
Mbona huyu bwana mdogo anaonekana naye ni moto wa kuotea mbali? Anaweza kuniharibia malengo yangu. Huyu anatakiwa afie kwenye viganja vyangu, na kama si kufa basi nijenge heshima kwake, kwani amenizoea vibaya sana.
Alijisemea mzee Mito Mingi sambamba na kuzima zile lamri zake alizokuwa anatumia kuangalia pambano lile. Alifanya hivyo akiwa na dhumuni la kwenda kuingilia kati mpambano. Dakika 3 baadaye alikuwa tayari yupo kwenye mavazi ya kazi. Alipojihakikishia kila kitu kiko sawa, alipotea ndani akaibukia nje. Aliangua kicheko, alicheka sana mzee Mito Mingi, kisha akatikisa kichwa ishara ya kukubali jambo fulani, kisha akanyosha kidole mbele yake. Ulitokea ungo ukiwa na vibuyu ndani yake. Kabla hajausogelea ungo ule, alitazama kila pande kuu za dunia, kisha akazipiga hatua kwa dhumuni la kuupanda ili aanze safari yake. Lakini kabla hajaukaribia ungo wake, ghafla ulitoweka, kitendo ambacho kilimfanya mzee Mito Mingi kupigwa na taharuki, huku akidiriki kurudi nyuma hatua mbili nyuma.
Jambo gani tena hili?
Kwa sauti ya chini chini, mzee Mito Mingi alijiuliza, wakati huo akitazama kila upande, na mara kadhaa alinyanyua uso wake kutazama anga, kulitazama anga. Kila kitu kilikuwa shwari, hakuona dalili yoyote ya hatari, lakini kitendo cha ungo wake kupotea katika mazingira ya kutatanisha kilimtia mashaka. Kabla hajapata majibu ya swali hilo alilojiuliza, punde alisikia sauti angani ikivuma mithili ya parapanda. Kitendo hicho kikamfanya mzee Mito Mingi kujua kuwa kuna balaa linatarajia kutokea. Hivyo alijidhatiti kukabiliana na adui yoyote yule atakayejitokeza mbele yake usiku ule. Usiku wenye mambo mengi kijijini Gamboshi, kwani ulijaa mikakati mizito ya nguvu za giza. Mzee Sayo, swahiba wake wa karibu sana Adnan, alitokea. Pia ndiye aliyopoteza ungo wa mzee Mito Mingi, mzee ambaye alipania kwenda kuingilia kati pigano kati ya Shija na Adnan.
Salamu mzee Mito Mingi, na kufahamu vema, ila najua wewe hunifahamu.
Alisema mzee Sayo.
Wewe sikufahamu mimi, wakati ulipolalia wewe ndipo nilipoamkia mimi. Ongea kitu kingine mzee Sayo.
Alijibu mzee Mito Mingi. Mzee Sayo hakutaka kupoteza muda kwa kuongea maneno mengi zaidi, hivyo alitupa kombora. Mzee Mito Mingi alilikwepa kombora lile la kichawi, lilisonga mbele ilipo nyumba ya mzee Mito Mingi. Mzee huyo alihofia pengine kombora alilotupa lingeweza kuleta madhara kwenye nyumba yake, hivyo upesi alinyoshea kidole nyumba yake. Kidole kikatoa moto mwembamba ufananao na miale ya radi. Moto ule ulipogusa nyumba nayo ikapotea. Kombora la mzee Sayo likatoweka kusikojulikana. Kitendo hicho kilimtia mashaka mzee Sayo. Hofu yake ni juu ya uwezo aliyouonyesha mzee mwenzake. Hakujua kuwa Mito Mingi siku kadhaa nyuma alilazimika kusafiri kwenda mashariki ya mbali kwa dhumuni la kuongeza nguvu. Kwa vyovyote vile, mzee Sayo alifika muda mwafaka ambao mzee Mito Mingi pengine aliuhitaji.
Usishangae, hayo ni madogo. Kwa kuwa umejileta mwenyewe, basi sina budi kukunyoosha. Sayo, nitakupiga vibaya mno, alafu nitakugeuza kitu chochote ninachojua mimi.
Makala hii itaendelea.